Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, ni haje waligani hapo ulipo? Mimi niko poa kabisa, ni mzima na kaza kabisa, nimetisha kinyamanyama kama unavyoona. Na pia pembeni yangu na watu wawili ambao watajitambulisha peke yao, ila kabla ya kuendelea, mi naitwa Dani, nyuma kamera ni Boazi. Endelea kufuatilia Moz Public TV kwa ajili ya update nyingi zinazoendelea hapa kambini. We mwanafamilia, jiunge kwenye group ili usikose chochote kinachotoka Moz Public TV. Dada vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina Mary Piskali.
Nani?
Mary Piskali.
Mary Piskali. Dada vipi?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Zara.
Zara. Wewe sio Zara Piskali?
Hapana, kawaida.
Ah, wewe ni Zara tu ila ni Piskali.
Inategemeana.
Ah, inategemeana. E bwana, niko na Mary Piskali pamoja na Zara, na nikujulishe tu mahali tulipo hapa ni kijiji cha G1 ambako nimebatika kukutana na piskali mbili, watoto 2000 hawa kama unavyowaona. Wametisha kinoma noma. Kwanza wamedamsh kama unavyowaona, lakini pia kama walivyo na ndio unavyowaona ni piskali kabisa. Zara, nafikiri tumekutana kwenye sherehe. Ni kitu gani kimekufanya uje kwenye sherehe?
Si nimekuja kwa sababu rafiki yangu leo ndo anatoka nje sasa. Singekuja ingekuwa ni vibaya tu.
Oh, wow, ni kwamba rafiki yako leo ndo siku ametoka nje. Rafiki yako ndo ameolewa hapa?
Yes.
Lakini ni wawili nafikiri.
Bi mkubwa.
Bi mkubwa majina?
Teddy.
Teddy. Ha, Mary Piskali rafiki yake na Teddy. Sasa nataka nijue kwanza kitu kimoja. Umeshiriki masherehe mengi nafikiri. Una utofauti wa sherehe hii na sherehe zingine? Unaweza ukanipa tofauti kidogo?
Hakuna tofauti, tofauti gani sasa? Mimi sijaona tofauti.
Ujiona tofauti? Kwa maana mimi kipindi naingia nasikia kwamba sherehe imepoa, vitu kama na hivyo.
Wale wa roho mbaya tu hawataki, ndio maana wanasema sherehe imepoa, ila sherehe iko sawa.
Sherehe iko poa, lakini hata wewe hujachangamka.
Mimi nachangamka mbona sana tu.
Kweli? Okay, twende upande wa nani tena vile?
Zara.
Zara. Zara, nawe pia ni rafiki yake na Teddy?
Ndio.
Oh, sasa ukisikia mtu anasema kwamba sherehe haijachangamka imepoa sana, wewe unajisikiaje?
Kawaida kwa sababu haijachangamka hapo ni kwake. Kwetu si imechangamka tena sana tu.
Lakini pia mmekaa kinyonge sana. Hii inaonyesha picha gani?
Kawaida mimi nipo kinyonge, mimi sinywagi pombe.
Kwa kwamba mtu asipokunywa pombe anatakiwa akae kinyonge, au sio?
Inategemeana sasa unakuwa umepoa sana.
Lakini mimi naelewa hii ni siku ya sherehe, siku ambayo rafiki yenu anatoka, mnatakiwa mjivinjari kabisa, ndo mcheze pale. Ningewakuta kabisa mnakatika mauno, ingekuwa ni swala ambalo kidogo limeleta happy. Unajua furaha anajitafutia mtu mwenyewe.
Yeah, lakini tushacheza tayari, sema ulifika nyuma tu.
Ah, mimi nimefika nyuma, ina maana mimi ndo nimekosa hayo.
Wewe ndio umechelewa, umekosa uondo.
I see, ningetamani kuona miuna mapiskali, lakini sema kwa siku nyingine nitaona. Sasa na kaswali kadogo, nitaanza kwako. Umejiandaaje na Valentine?
Kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Upo kwenye mahusiano au upo single?
Nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Naomba umwambie neno lolote huyo ambao uko naye kwenye mahusiano.
Aelewe tu kwamba tarehe zinakaribia, ajiandae.
Ajiandae kwamba siku hiyo ni nyie tu. Kweli?
Yeah.
Hey, I say, bwana ni raha na raha. Wewe ambaye ulikuwa unajiandaa kwamba mimi Valentine hii sitokaribia kabisa wala sitosherekea. Hapa kuna dada ambaye sha promise na amempa kabisa maneno live huyo ambaye ni mchumba au mpenzi wake kwamba siku ya Valentine ajiandae vya kutosha kwa sababu kwake ni unyama. Dada Mary Pisikali, ndio? Sasa wewe unajiandaaje na Valentine?
Kwa zangu single.
Upo single? Serious? E bwana, sijui kama I say heti Piskali kama huyu yupo single. Mi siamini, binafsi mi siamini. We vipi? Afu we Boazi umuoni kabisa.
Kwa zangu single mimi.
Upo zako single. Na unafikiriaje kuwa kwenye mahusiano kwa sababu Valentine
Ipite tu.
Mapiskali wote wapo kwenye mahusiano, inakuwaje kwako wewe?
Sijataka.
Hujataka kwamba Valentine ipite alafu ndo utakuwa kwenye mahusiano?
Ndio.
Da, maajabu haya. Kistaajabu na ya Musa unakutana na ya Firauni. Anyway, dada, sikulazimishi uingie kwenye mahusiano, lakini pia hongera. Nataka pia nijue swala moja, umepangiliaje kuhusu kuolewa? Kwa sababu leo umesherehekea sherehe ya mwenzako, vipi ya kwako na sisi tutasherehekea lini?
Bado sana.
Bado sana. Leo ni full of surprises. Mary Piskali anasema yeye kwamba kuolewa lazima amalize raha zote za ujana ndo aje aolewe. Aise, hongera lakini.
Asante.
Nimependa misimamo yako lakini pia kujiamini kwako.
Yeah.
Alright. Zara, we vipi swala la kuolewa?
Mimi bado nasoma.
Bado anasoma?
Yeah.
Lakini nasikia hata Teddy alikuwa anasoma.
Yeah, hivyo hivyo sio sana kwa sababu mtu kama alikuwa ashakuwa na mipango ya kuolewa kwa hakuwa na ile mawazo ya kuwekea masomo sana kwa sababu alikuwa ashakuwa na mipango ya kuolewa.
Hivi huyo boyfriend wako hajawahi kabisa kukugusia swala la kuolewa?
Hapana.
Anaogopa eh?
Sijui.
Mbona cheka? Mi naelewa kuna wengine la wanasubiri huyu amalize shule alafu ndo nije nimuoe. Labda ashawahi kukuambia maliza shule mama la mama alafu ndo tuoane.
Yeah, ashawahi kuongea hivyo.
Kwa hiyo unaharakisha shule iwahi kuisha.
Inategemeana, mimi nasoma tu. Nitakapomaliza basi.
Sisi Moz Public tuko hapa na tuna haja ya mwaliko wenu kipindi ambako mtaamua kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Unanicheka, hutofurahi nikija kwenye sherehe yako?
Nitafurahi, inategemeana na nitakapoolewa.
Asante sana. E bwana wewe mtazamaji wa Moz Public TV, nafikiri umejisikilia mwenyewe kwa sikio lako, lakini pia umeona kwa jicho lako. Hii ni Moz Public TV ambao tumepiga stori na mapisikali kama walivyo. Mmoja kabisa kwenye jina lake amemalizia na piskali na mwingine ni piskali lakini hajataka kuweka piskali huko. Mimi ni Adani ambaye nimeshikilia mic za Moz Public, nyuma kamera ni Boaz. Usikose kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata update za nyumbani hapa. Moz Public ni kwa ajili yako. Ciao.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.